Ni Ganaz XG katika siku nyingine ambapo tunakuletea kipindi maalum kabisa, kipindi ambacho kimeanza kupata umaarufu mkubwa sana. Comments Zenu Ganaz XG. Hili ni toleo la tano, fifth episode, ambapo tunajadili maswali yenu mbalimbali mliouliza kwenye comment za video zetu kwenye YouTube, ambapo tulitangaza rasmi katika video iliyopita kwamba tutapokea comment na tutaendesha kipindi hichi. Kwa hiyo leo tunatimiza ahadi. Kwanza tuanze kwa kuomba radhi kwamba masuala ya Bukayo Ayoyinka Temidayo Saka Star Boy hatutayajibu, na sababu nadhani iko wazi kabisa kwamba maswali yote yapatayo 7 8 hivi yameulizwa juu ya fitness ya Bukayo Saka. Na jibu lenu mmeshalipata, kwani Bukayo Saka ameshiriki kwenye mchezo uliopita dhidi ya Crystal Palace, mchezo ambao Arsenal imetoka suluhu moja, si niseme ya kizembe, lakini Saliba ametuangusha kiasi fulani ya mabao 2-2, na hivyo basi Saka is fit unless kitokee kitu chochote baina sasa hivi na kabla ya mechi ya PSG ya nusu finali itakayofanyika kwenye uwanja wa Arsenal Stadium. Kumbukeni kwamba siku za Champions League uwanja wa Emirates hauitwi jina hilo kwa sababu UEFA haitambui majina ya udhamini. Kwa hivyo kila ikifika match day Champions League uwanja wa Emirates unageuka kuwa Arsenal Stadium. Anyway, kwa hiyo hatutajadili comment zinazomhusu Bukayo Saka kwa sababu jibu limeshatoka, hatuna haja tena ya kujadili swala hilo. Lakini kuna maswali mengi mengine kuhusu Thomas Partey, mkataba na mambo mengine kuhusu timu kiujumla, kuhusu usajili na kadhalika. Kwa hiyo tutapitia comment hizo na kujaribu kuzijadili au kujibu kama ni maswali ili kukitimiza kipindi hichi. Tunaanza moja kwa moja na maswali yanayohusiana na Maestro midfield Thomas Teye Partey. Swali la kwanza linatoka kwa Abdul Halim Khamis. Yeye anasema, kaka mambo vipi? Abdul Halim, mambo poa bwana. Anasema Thomas Partey kaongeza mkataba, ni swali. Je, amesaini mkataba mpya? Kuna maswali mengi ya Thomas Partey, kwa hiyo tutayasoma maswali yote ambayo ni 6 nadhani kiidadi, halafu tutayajibu yote kwa ujumla. Kwa hiyo tutamjadili Thomas Partey katika yale ambayo yameulizwa. Swali la pili linatoka kwa Rajab Salim, anasema lineup bila ya Thomas Partey itakuwaje UEFA Champions League UCL? Alafu anaendelea, vipi contract ya Thomas Partey from Rajab from Mombasa. Tunadhani ni Mombasa ya Kenya, sio Mombasa ile ya Zanzibar. Kwa hiyo yeye anataka kujua mkataba na lineup juu ya kuto kuwepo kwa Thomas Partey kwenye mechi ya nusu finali mzunguko wa kwanza dhidi ya PSG itakayofanyika Arsenal Stadium. Kwa hiyo hilo ndo swali la pili. Swali la tatu linatoka kwa Michael Kilongo. Michael Kilongo amekuwa ni prominent kwenye channel, anauliza karibu kila wiki. Tunaweza kusema ni moja kati ya wanachama thabiti kabisa wa Ganaz XG. Michael Kilongo anasema, Mr. Mani, angalia mechi ya PSG ndio utaona huyu jamaa. Anamzungumzia Partey hapa, yani Thomas Partey, pengo lake halizibiki pale Arsenal. Yeye anaamini ukimtoa Partey kwenye lineup ya Arsenal basi ni timu tofauti kabisa na hakuna mwingine anaweza kucheza kama Partey. Ni sahihi na si sahihi at the same time, tutajadili na kuona kwa nini nasema hivyo. Swali la nne kuhusu Partey linatoka kwa Suleiman Asa. Yeye anasema, vipi kuhusu pengo la Partey? Again same thing. Nani atakava pengo lake? Ni lile lile kwamba hatakuwepo mechi ya PSG, kwa hiyo nani atacheza CDM, Central Defensive Midfielder au midfield mkabaji ukipenda, midfield mlinzi. Swali linalofuata linatoka kwa Khalid Saleh. Khalid anauliza, bro, vipi kuhusu mkataba wa Partey? Yeye anataka kujua mkataba tu, atasaini mkataba mpya au la, ameshasaini au vipi? Kwa hiyo nalo tutalijibu. Na la mwisho kati ya sita haya linatoka kwa Abdul Kazo Abdul. Yeye anasema Partey kwenye game ya PSG hayumo. Je, pale kiungo gani watatuvusha kufika fainali? Yeye anataka kiungo ambaye ataleta ushindi, sio tu kiungo yoyote wa kucheza, yule ambaye atasimama pale kama au kuliko Partey na ushindi ukapatikana. Maana naona pengo kubwa. Asanteni sana. Kwa hiyo tutajadili mambo mawili kuhusu Thomas Partey, mkataba wake mpya na lineup kwenye mechi ya PSG bila ya Thomas Partey. Tukianza na suala la mkataba, Kama tunavyoelewa, Thomas Partey yupo katika mwaka wa mwisho, yani basically imebakia miezi miwili kabla ya Thomas Teye Partey mkataba wake kumalizika. Maana yake ni kwamba sasa hivi Tayari Bosman free. Thomas Partey ni Bosman free. Bosman free maana yake ni kwamba anaruhusiwa kuzungumza na vilabu vilivyopo nje ya ligi anayochezea mchezaji katika miezi 6 ya mwisho kabla ya mkataba kumalizika. Kwa hiyo Thomas Partey ni Bosman free. Kwa hiyo mathalan ikija Real Madrid wanaruhusiwa kuzungumza naye bila kuomba idhini ya Arsenal. Wakija Inter Milan au Juventus wanaruhusiwa kufanya naye mazungumzo ya mkataba mara baada ya kumalizika kwa msimu bila ya kuomba ruhusa ya Arsenal, au hata wakija timu kutoka nchi yoyote ambayo nje ya ligi kuu ya England. Kwa hiyo hilo ndio lililokuwepo sasa hivi. Linatia mashaka. Uamuzi wa awali wa Arsenal ulikuwa ni kwamba hawatarenew tena mkataba wa Thomas Partey. Kwa hiyo lengo lilikuwa Thomas Partey aondoke msimu utakapomalizika. Lakini hivi karibuni sources za kuaminika kabisa katika masuala ya usajili na uhamisho mbalimbali akiwemo transfer guru Fabrizio Romano zimetangaza kwamba Arsenal imeanza mazungumzo rasmi kabisa ya kutaka kumwongezea muda Thomas Partey ili aendelee kuichezea Arsenal msimu ujao. Kwa hiyo Arsenal imebadilisha uamuzi wake wa kumwacha Thomas Partey aondoke. Nadhani uamuzi ulifikiwa muda mrefu sana baada ya frustration za kabla ya msimu huu kwamba Thomas Partey ana struggle sana tena sana alikuwa kuwa fit, lakini msimu huu amekaa nje mechi moja tu kutokana na jeraha. Amekuwepo mechi zote. Kama amekaa nje katika mechi nyingine yoyote basi sio kwa sababu alikuwa ni majeruhi. Kwa hiyo ameprove fitness yake baada ya ile operation ya hamstring aliyofanyiwa mara ya mwisho. Kwa hiyo inaonekana kuwa ni successful na Thomas Partey is fit again, na performance zake kama tunavyomuona amekuwa ni maestro katika CDM, katika position ya CDM sasa hivi Thomas Partey ni maestro midfielder. Kwa hiyo anafanya vizuri sana. Hiyo imepelekea Arsenal kubadili uamuzi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakusign. Bila shaka uhalisia ni kwamba Thomas Partey atataka kuangalia opportunities ambazo zitajitokeza kabla ya kukubali kubakia Arsenal, kwa sababu he is over 30, nadhani ana miaka 33, 32 sasa hivi, miaka rasmi ya kwenye pasipoti. Kwa hiyo kama ni hivyo basi huu ni wakati wa Thomas Partey kuangalia maslahi zaidi kuliko masuala ya vikombe au timu bora na mambo kama hayo, au kucheza mpira katika ligi nzuri na mambo kama hayo. Kwa hiyo Thomas Partey hata anaweza akaenda nchi kama MLS ya Marekani au ligi ambazo ni nyepesi kama vile Uturuki ukilinganisha na Premier League ili kuextend career yake, kwa sababu sasa hivi ataangalia zaidi fedha nyingi na mkataba mrefu kama miaka 3 au 4 au zaidi hapo. Siamini kama Arsenal itamuofa miaka 3 Thomas Partey akiwa na umri wa miaka 33 hivi. Kwa hiyo more likely mkataba atakaopewa ni miaka 2 na Thomas Partey atataka zaidi hapo, kwa sababu baada ya miaka 2 kama performance zake zitakuwa zimeshuka hataweza kupata mkataba mwingine. Kwa hiyo tusubiri tuangalie kama Thomas Partey atabakia au ataondoka, lakini tayari Arsenal imeonyesha dhamira yake ya kumbakisha Emirates Thomas Partey. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya jibu linalohusu swala la mkataba. Sasa tuingie sehemu ya pili ya Thomas Partey, nayo inayohusu kuto kuwepo kwake kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la mabingwa wa Ulaya dhidi ya Paris Saint-Germain pale uwanja wa Arsenal. Ni wazi amefungiwa mechi moja. Kuna baadhi ya watu wameconfuse, wanadhani kwamba hatacheza nusu fainali zote mbili. Hapana, Thomas Partey kwenye mechi ya marudiano atakuwa available kushiriki. Kwa hiyo ni mechi moja tu, hilo la kwanza tunaweka sawa. Naturally kama tulivyoona kwenye mechi iliyopita, CDM mwingine ni tuliokuwa naye alikuwa awe kabla hatujaingia mechi iliyopita. CDM mwingine ambaye naturally angecheza Partey ni Jorginho. Bahati mbaya Jorginho ameumia mbavu na hayuko available vile vile, na huenda Jorginho asicheze tena msimu huu, na kwa maana hiyo huenda Jorginho asivae tena jezi ya Arsenal kwa sababu Arsenal imeshafikia uamuzi kwamba mkataba wake na yeye umemalizika, hawatampa mkataba mpya. Jorginho hawezi kucheza pale. Kwa hiyo CDM watatu tuliyekuwa naye, tuna CDM mwingine wawili, Declan Rice na Mikel Merino. Mikel Merino ameumia bwana, mechi iliyopita hakucheza, lakini ana 50-50 chance huenda akarecover kwa ajili ya mechi ya PSG. Lakini Mikel Merino pamoja na Benny Blanco ni miongoni mwa majeruhi wawili wapya. Hii inapelekea idadi ya majeruhi Arsenal kufikia 42 msimu huu. It's a curse.
Tunaweza kusema, ingawa siamini masuala kama hayo, lakini ni hali ya kushangaza sana. Anyway, tunaamini kwamba midfield tatu siku hiyo zitakuwa ni Declan Rice, midfield mkabaji au midfield mlinzi, CDM namba 6, na attacking midfield upande wa kulia kama kawaida Captain Martin Odegaard, na upande wa kushoto Mikel Merino. Maana yake Trossard again atacheza namba 9. Trossard is in form right now. Flanks kama kawaida Bukayo Ayoyinka Saka, Starboy na Martinelli. Kwa hiyo hivyo ndivyo naamini kuanzia kati kwenda mbele Arsenal ndivyo itakavyopangwa kabla ya mechi ya marudiano ambapo Thomas Partey atarejea kwenye nafasi yake. Je, Declan Rice anaweza kucheza kama Thomas Partey? Jibu ndio na hapana, ndio lile jibu nililolitoa mwanzo. Declan Rice ni tofauti na Thomas Partey kimchezo. Kwanza yeye anafanya power runs nyingi sana. La pili, ana tackle vizuri kuliko Partey. Partey is a master of positioning in front of back four. Yeye ni master wa kulinda ile back four anapozunguka pale mbele. Naturally anakuwa ana intercept mipira mingi na vile vile ana miguu mirefu kiasi fulani, kwa hiyo ana uwezo. Tukumbuke kwamba Thomas Partey ni futi 6 kwa urefu. Kwa hiyo anaiba mipira kiasi fulani. Kwa hiyo ni style tofauti, lakini wote ni CDM mahiri. Hatacheza kama Thomas Partey Declan Rice, lakini naamini ataweza kumudu. Wasiwasi wangu wa kutokuwepo kwa Thomas Partey si mkubwa kama wasiwasi niliokuwa nao awali alipokosekana Gabriel Magalhaes na nafasi yake kuchukuliwa na Jakub Kiwior. Lakini Jakub Kiwior ameniprove wrong. Nadhani mtakumbuka video kadhaa zilizopita nilionyesha wasiwasi mkubwa sana kwamba Jakub Kiwior kwenye mechi ya Madrid dhidi ya Bellingham, dhidi ya Kylian Mbappe, nilidhani utakuwa ni mtihani mgumu kwake, lakini ameniprove wrong. So far amecheza mechi 4, kati ya 4 hizo 2 Jakub Kiwior alikuwa ni man of the match. Kwa hiyo ameniprove wrong. Lakini nilikuwa na wasiwasi zaidi na Jakub Kiwior kuwepo kuliko Declan Rice kucheza CDM. Kwa upande mwingine itaathiri mipango ya timu kwa sababu timu tayari ilikuwa inafanya vizuri, Mikel Merino akicheza kama false 9 na Declan Rice akicheza kama attacking upande wa kushoto na Partey kama CDM. Timu ilikuwa imetulia sana. Kwa hiyo timu itapanguka vibaya sana kwa sababu wachezaji watatu watabadilisha position. Trossard atatoka kushoto kuja atakuja false 9, Mikel Merino atatoka false 9 kuja 8 na Declan Rice atatoka 8 kuja 6. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana, lakini tayari timu imeshacheza mechi mbili ndani ya mabadiliko hayo. Moja tumeipiga Ipswich bao 4, tumeweza kuona ni vipi wanaweza kufanya vizuri. Moja, mechi ya juzi Arsenal wamecheza na gia namba 1. Kawaida huwa wanasema gia namba 2 mnapocheza aste aste. Jana au juzi, I mean weekend hii, midweek hii Arsenal imecheza na gia namba 1 kabisa, na William Saliba ametoa boko na kumaliza mchezo ukiwa suluhu ya bao 2-2. William Saliba kidogo ananitia wasiwasi. Msimu huu ni mechi ya tatu hii anafungisha. Dhidi ya Aston Villa alifungisha bao, dhidi ya Real Madrid amefungisha, na juzi dhidi ya Crystal Palace ametoa pasi kwa Mateta ambaye Mateta amefanya fantastic finishing baada ya kupokea mpira ule. Alidhamiria kumpa pasi Captain Martin Odegaard, lakini alifanya hivyo bila kuscan. Kweli Odegaard alikuwepo, lakini Mateta alikuwa mbele yake. Ilikuwa ni kazi rahisi sana kwa Mateta. Haikuwa kazi rahisi, lakini ameupata mpira kirahisi sana baada ya kupokea pasi ile. Kwa hiyo anaonekana Saliba ana lapse of concentration katika baadhi ya matukio. Sijui nini kinasababisha jambo hilo, kwa sababu kama tunavyoelewa William Saliba is a Rolls Royce of a defender. Sasa kwa nini anatokeza matukio haya yamekuwa yanajirudia sana, mimi nashindwa kuelewa. Lakini inaonekana ni psychological problem na mistake yake kubwa, ama anakuwa hayupo kwenye half turn kabla ya kutoa mpira au kupokea mpira, au anakuwa hafanyi scanning kabla ya kutoa pasi, na hiyo ndio imesababisha madhara makubwa so far. Tunatumai hilo halitatokea kwenye mechi ya PSG. Si la kutia mashaka sana, amecheza mechi zaidi ya 30, makosa matatu ni mengi kiasi, lakini kwa level ambayo Saliba ameprove anaweza kufanya, lakini si jambo la kutia wasiwasi sana. Amesimama kidete katika nyakati nyingi sana katika matokeo tofauti na kuonyesha uwezo wake mkubwa William Saliba.
Kwa hiyo tunamzungumzia Thomas Partey. Nadhani tumeshajibu maswali yote mawili kuhusu usajili na kuhusu kuto kuwepo kwake kwenye mechi ya nusu finali. Tunaendelea na maswali mengine. Sasa hivi tunaliangalia swali la Chief Obothre. Yeye anasema, je, kuna uhakika Arsenal itasajili namba 7 na namba 9 mfungaji wa ukweli? Da. Ni swali linahusiana na maswala ya usajili. Kidogo Chief Obothre umenishangaza. Kwa nini tunasajili namba 7? Yuko Bukayo Saka, yuko Ethan Nwaneri namba 7. Sidhani kama Arsenal inahitaji right mid au right wing sasa hivi. Kwa hiyo naweza kukuhakikishia kwamba katika hali ya kawaida Arsenal haitasajili namba 7. Well, tulikuwa tunahitaji namba 7 kwa sababu wengi tuliamini Arsenal haina cover ya Bukayo Saka. Lakini baada ya kuumia kwa Bukayo Saka, Ethan Nwaneri ame deputize ndani ya miezi mitatu na amefunga mabao 9, 9 goals. Anawashinda mawingi na mastriker wengi sana kwenye ligi kwa kucheza sehemu tu ya msimu, yani kama theluthi moja tu ya msimu. Kwa hiyo sidhani kama Arsenal, naamini sio sidhani, nina hakika Arsenal haihitaji namba 7 watatu. Hawa wawili ni quality right mid. Kwa hiyo hatutasajili namba 7. Na upande wa namba 9 nina uhakika wa asilimia 98.99 kwamba Arsenal itasajili striker msimu huu. Nadhani ni number one priority, ni kusajili watu watatu. Namba 9 striker, out and out striker, ambapo tayari wako wanaozungumziwa. Midfield mlinzi, Arsenal imeshafanya mazungumzo na Martin Zubimendi. Goalkeeper, Arsenal inamjua target wake, lakini hakuna mazungumzo yaliyofanyika. Mazungumzo ya awali walipishana bei na timu ambayo inahitaji kumuuza. Kwa upande wa striker ambao wanaangalia sasa hivi inaonekana wazi kipaumbele ni Victor Gyokores kutoka Sporting Lisbon. Ndio chaguo la kwanza la Arsenal. Naamini awali chaguo la kwanza alikuwa ni Alexander Isak, lakini bei zinazozungumzwa zinawa put off watu, timu zote ambazo zinafikiria kumsajili Alexander Isak. Ni zaidi ya milioni 100. Sidhani kama sasa hivi tuko katika wakati wa kununua wachezaji kwa bei ya milioni 100. Milioni 100 should be the price of Kylian Mbappe kwa climate ya transfer market sasa hivi. Sio Isak. Lakini Premier League players are very expensive sometimes. Ukifanya vizuri ndani ya Premier League inakuwa bei ina shoot up. Kwa hiyo naamini kwamba Victor Gyokores ndio chaguo la kwanza la Arsenal katika nafasi ya namba 9, na naamini kwamba Arsenal itasajili namba 9 kwenye dirisha la usajili la wakati wa kiangazi litakalofunguliwa kama mwezi mmoja na nusu utakaofuata. Na by the way, transfer market safari hii itafunguliwa na kufungwa na kufunguliwa tena na kufungwa tena ndani ya kiangazi. Kwa nini ni hivyo? Itafunguliwa na kufungwa kabla ya kuanza kwa Club World Cup, halafu baada ya kufungwa baada ya kuanza kwa Club World Cup itafungwa tena na kufunguliwa baada ya kumalizika kwa Club World Cup, na itakuja kufungwa tena mara baada ya kuanza kwa msimu ujao. Kwa hiyo kutakuwa kuna two mini windows ndani ya transfer window ya msimu huu. Nadhani wanajaribu kuondosha disruption ya klabu zinazoshiriki kwenye Club World Cup kwenye kushughulikia masuala ya usajili ndani ya tournament. Kwa hiyo huo ni uamuzi umeshapitishwa kabisa. Kwa hiyo Chief Obathre, ni kwa hilo ndio jibu lako kwamba Arsenal itasajili namba 9 na Arsenal haitasajili namba 7. Swali linalofuata ni Wanyama Gibson. Huyu naye ni prominent member wa Ganaz XG. Wanyama Gibson anasema kazi safi sana. Asante sana Wanyama Gibson, compliment zenu zina maana kubwa kwetu. Asante sana Wanyama Gibson. Lakini asante na wewe kwa kuwa ni mshiriki mahiri kabisa wa Ganaz XG. Anasema tena hongera kaka. Again asante. Vipi Arsenal wana uhakika kumsajili mshambuliaji yupi? Wanyama, tumeshalijibu swali lako, tulikuwa tulisome kabla hatujajibu, lakini tumeshalijibu swali lako. Lakini kuongezea tu, uhakika wa kusajili hauwezi kupatikana kabla mchezaji kusajiliwa, lakini mchezaji ambaye analengwa zaidi ndio huyo tuliyemtaja, Victor Gyokores kutoka Sporting Lisbon. Lakini vile vile another target ni Benjamin Šeško. Benjamin Šeško, Arsenal wameonyesha wazi dhamira yao ya kutaka kumsajili, ingawa msimu uliopita alikuwa apatikane kwa bei, dirisha lililopita mwanzoni mwa msimu actually.
Alikuwa patikana kwa bei nzuri sana kwa sababu alikuwa mwishoni mwa mkataba wake, alikuwa amesalia mwaka mmoja tu, lakini bahati nzuri au mbaya, Red Bull Leipzig wamempa mkataba mpya. Kwa hiyo sasa hivi atapatikana kwa bei kidogo ya juu. Tunaamini Benjamin Šeško atakuwa bei nafuu kuliko Victor Gyokores. Na sababu ni kwamba Šeško amefunga mabao kama 16 17 hivi msimu huu, wakati Victor Gyokores ana mabao 40. Hell of a striker right now. Lakini swali pekee ambalo baada ya Gyokores kununuliwa, iwapo atanunuliwa, litakuwa je, ataweza kuhamisha fomu yake kutoka Sporting Lisbon kuja Premier League? Hilo ndo swali ambalo tutahitaji kujiuliza, swali ambalo hatutajiuliza iwapo atakayehama atakuwa ni Alexander Isak. Iwapo atakuja Alexander Isak, swali pekee itachukua muda gani kuweza kuumudu mfumo wa Arsenal, kwa sababu Arsenal inacheza na false nine. Lakini naamini atakapokuja mchezaji kama Isak au Gyokores, out and out striker na mwenye ability ya magoli 25 30 kwa msimu au zaidi ya hapo, Arsenal huenda isicheza tena mfumo wa false nine, ikacheza na number 9, proper number 9. Wanyama Gibson, mshambuliaji ambaye amepewa priority sasa hivi ni Victor Gyokores na hao wengine tuliowataja. Tunaendelea na maswali yenu. Sasa hivi tunalisoma swali la Mugalula Siraj. Mugalula Siraj anasema, tafadhali get in touch with me. Sijui ana agenda gani Mugalula Siraj, anataka ni mcontact. Well, nashukuru sana unataka tufanye mawasiliano. Bahati mbaya sijui ni kucontact wapi. Kwa hiyo nakuomba uweke comment nyingine kama utaweza kuweka namba ya simu au labda any type of communication, unionyeshe wapi tunaweza tukawasiliana, nitakutafuta au nitakuruhusu nitafute, tuwasiliane kwa chochote ambacho unataka tuzungumze. Mugalula Siraj, hilo ndio jibu langu kwamba I'm willing and able to get in touch with you as long as you establish how we're going to communicate. Asante sana Siraj. Tunaendelea, swali linalofuata linaulizwa na Wanyama Gibson tena. Yeye anasema kuhusu kulia Ben White, Saka na O, nadhani O ile Odegaard. Anasema jana aliulizwa kocha anaonekana kufurahia combination. Je, unahisi Timber atakaa juu? Bila shaka Wanyama Gibson anazungumzia mechi ya Ipswich Town ambapo ile combination triangle tunaita triangle ya Ben White as a right back na Captain Martin Odegaard as a right mid, attacking right mid, na Bukayo Saka as right mid or right winger. Imeonekana tena ni muda mrefu sana hawakucheza pamoja watu watatu hawa ambao msimu uliopita walikuwa ni tishio wa timu nyingi sana. Upande wa kulia wa Arsenal ulizaa mabao mengi sana. Ben White alifunga magoli na goal contribution ilikuwa 8 nakumbuka. Top scorer wa Arsenal alikuwa ni Bukayo Saka in terms of goal contribution, not top scorer, yani goals and assists, akiwa na magoli 22 na Captain Martin Odegaard goal contribution ilikuwa 15. Kwa hiyo magoli mengi sana yalipotokea upande wa kulia wa Arsenal baada ya kufanyiwa operesheni kwa Bukayo Saka na kukaa muda mrefu sana, combination ile au triangle ile ikapanguka kwa kuingia kwa Jurrien Timber. Sasa juzi wamekuwa pamoja, ile triangle work imeonekana na Arsenal wamefanya vizuri. Sasa Gibson anataka kujua, je, hii itasababisha Timber asicheze? Jibu hapana, White ameshaumia. Kwa hiyo Timber anarudi, lakini hata kama White atakuwa fit again, naamini bado Jurrien Timber ataanza kwa sababu White is a hell of a defender and a footballer in general, kwa sababu White alishawahi kucheza CDM. Watu wengi hawajui alipokuwa Leeds United, natural position ya Benny Blanco, Ben White ilikuwa ni midfield mkabaji. Baada ya kufanya vizuri sana midfield mkabaji, akahamia Brighton. Brighton alikuwa ni center back na amefanya vizuri sana. Arsenal wamemnunua Ben White kama center back na kuja kuhamia Arsenal anacheza right back. Kwa hiyo ni very versatile defender or player in general as a midfield or just a defender. Lakini Benny Blanco hatakuwepo very likely, lakini hata akiwepo basi atakuwa benchini. Naamini Jurrien Timber bado ataanza. Kwa hiyo hilo ndio jibu lako brother Wanyama Gibson. Sasa tunaendelea, swali linalofuata ni kutoka kwa Arabia Athman. Yeye anasema kazi nzuri kaka, asante sana Arabia. Arabi, sorry Arabia, samahani. Arabi Athman, asante sana.
Anasema nasikia Kai Havertz kuna uwezekano wa kurudi msimu huu. Hii habari imekaaje kaka? Hii habari bwana ina ukweli ndani yake. Kai Havertz hivi tunavyozungumza tayari anakwenda gym, tayari anafanya mazoezi ya peke yake. Nadhani ndani ya muda wa wiki moja hivi Kai Havertz atakuwa anafanya mazoezi na timu. Kwa hiyo he's fit again, ni miracle, amerudi baada ya muda mfupi sana. Tunaamini hamstring yake haikuwa mbaya sana na operesheni haikuwa kubwa, kwa sababu matarajio ni kwamba yalikuwa ni kwamba msimu wa Kai Havertz umemalizika, na hivyo ndivyo Arsenal wenyewe walivyotangaza awali. Lakini tayari Kai Havertz amehit gym na anafanya mazoezi ya peke yake madogo madogo, huku akichukua tahadhari kwa hivi sasa, na ndio maana hajawa integrated into the team, bado wanajaribu kuavoid contact na watu wengine. Lakini upo uwezekano, sidhani kama ataiwahi mechi ya nusu fainali ya marudiano, lakini mechi ya fainali tunaamini Kai Havertz atakuwa kwenye kikosi. Sasa je, atarejea namba 9 au Mikel Merino atamalizia? Hatuwezi kujua, tusubiri muda uje tuone ana perform vipi, lakini Kai Havertz amerejea. Dean Adventures anauliza au anasema kweli nafasi ya pili ni muhimu Mani. Nadhani anajibu au anasisitiza kile nilichokizungumza kwenye video ya pili kwamba kilichobaki kwenye Premier League ni kusimika nafasi ya pili, kwani tofauti kati ya nafasi ya pili na ya tatu katika mapato ni karibu milioni 5. Kwa hiyo Arsenal inahitaji ku keep second position. In terms of unapata nini, hakuna zaidi ya milioni 5, nyote mna qualify Champions League. Bas. Lakini nafasi ya pili imekuwa traditional kwetu msimu wa tatu mfululizo. Kwa hiyo nakubaliana na wewe, nadhani na wewe unakubaliana na mimi. Tusipoteze mchezo, na hatukupoteza mchezo bado. Unatuhabarisha vizuri na furaha sana. Kazi njema bro. Hii ni compliment zaidi bwana, asante sana Dean Adventures. Nafurahi sana mnapo appreciate kazi zetu, mnapouliza maswali na hata mkikosoa vile vile tutafurahi, kwa sababu hii ni channel yenu na nyinyi ndio mnatakiwa kutoa mwelekeo nini tunafanya kwenye channel hii. So bila ya kuwepo kwa watazamaji kazi yangu itakufa. Kwa hiyo asante sana Dean Adventure kwa comment hii, na mimi nafurahishwa na appreciation yako. Tunaendelea, comment inayofuata inatoka na Hamid Kanyo. Athman Arabia, Wanyama Gibson, Dean Adventure na Hamid Kanyo wote ni prominent members wa Ganaz XG. Asanteni sana kwa ushiriki wenu. Hamid Kanyo anauliza, kaka mambo vipi? Poa sana kaka. Hongera sana, unaupiga mwingi. Vipi kuhusu Calafiori jeraha lake? Asante sana Hamid Kanyo. Nashukuru bwana. Hamid Kanyo, nilitarajia nitakuona, sijui uko Zanzibar au uko mji mwingine. Nilidhani tutakutana Forodhani, lakini hukuwepo bahati mbaya, au labda hauishi Zanzibar, siwezi kujua. Riccardo Calafiori bado ni mgonjwa, hakuna update yoyote tofauti, bado anaumwa, hajaanza mazoezi, hatujui lini atarudi. Awali tulidhani Riccardo Calafiori jeraha lake ni dogo. Alichozungumza coach Mikel Arteta, alichosema ni kwamba sasa hivi wanafahamu jinsi ya kumanage matatizo ya goti la Riccardo Calafiori. Hakutoa maelezo zaidi ya hapo. Hisia zangu ni kwamba alipozungumza kwamba wanajua jinsi ya kumanage, hisia yangu ni kwamba anahitaji mapumziko zaidi, wasifanye haraka kumrudisha. Kwa hiyo kama nipo sahihi katika kile nilichokielewa, ina maana Riccardo Calafiori atakuwa juu kidogo zaidi. Hatujui, labda anaweza kurudi kwenye mechi ya fainali. Nadhani vile vile hakuna haraka ya kumrudisha Riccardo Calafiori iwapo goti lake lina matatizo, kwa sababu Myles Lewis-Skelly anafanya vizuri sana. Juzi tulizungumzia mafanikio yake kwenye kipindi kilichopita. Kama hujaiangalia video hiyo, tafadhali sana rudi kaiangalie kipindi kilichopita. Tumezungumzia jinsi Myles Lewis-Skelly anavyofanya vizuri. Kwa hiyo iwapo kama anapata kushiriki kwake ni risk, hatuoni sababu kwa nini Skelly achezeshwe. Unajua haitakiwi kumuita Skelly kwa sababu Lewis-Skelly wote ni baba zake. Ukiona kuna hyphen majina mawili kwenye mfumo wa majina ya Uingereza, ujue kwamba huyo ni mtoto amelelewa na baba mwingine na amezaliwa na baba mwingine. Mmoja anakuwa ni baba mzazi na mmoja ni baba mlezi. Kwa hiyo ukilitaja jina tunatakiwa tuseme Lewis Skelly, sio Skelly peke yake. Lakini sisi Waswahili na sisi tuna mambo yetu. Riccardo Calafiori, hiyo ndio update tuliokuwa nayo kuhusu jeraha lake. Sasa tunaingia kwenye comment ya Gravin Odaba. Gravin Odaba anasema kazi safi kaka, hongera kwa uchambuzi mzuri. Gravin, asante sana. Kama nilivyosema awali, nashukuru appreciation zenu. Tunafurahi kuona kwamba mnakubaliana na yale tunayofanya kwenye vipindi vyetu. Lengo ni kuikuza channel. Narudia tena, kama kuna kitu hatufanyi vizuri, vile vile mnaweza mkakizungumzia kwa heshima tu. Critics, positive criticisms ni nzuri zaidi kuliko wakati mwingine kuliko. Kwa hiyo maswali ni matatu. Swali la kwanza ni je, ni kweli kuhusu hizi taarifa kuhusu Berta na Arteta kuwa wana mitazamo tofauti? Hilo linawezekana. Berta na Arteta wanaweza wakatofautiana kimtazamo, lakini kazi zao ni tofauti, kwa hiyo hakuwezi kuwepo na mgongano katika utofauti wao. Arteta ni coach na manager wa timu, kwa hiyo masuala yote ya uwanjani Arteta ndio ana nguvu au ana mamlaka, na Andrea Berta yeye ni nje ya uwanja. Kwa hiyo mathalan wametofautiana nani awe striker, anaisikilizwa ni Arteta, sio Berta. Berta yeye ni baada ya Arteta kusema bwana, mimi namtaka Sesko, Berta kazi yake ni kwenda kutafuta jinsi ya kumsajili Sesko. Kwa hiyo kufanya majadiliano, kufuatilia contacts na agent wake, klabu yake, na process zote, makaratasi na nini. Hiyo ni kazi ya Berta. Kwa hiyo hata kama watagongana, sidhani kama itaathiri utendaji, unless wote wawe big headed na kila mmoja anataka kuingilia sasa kazi za wenzake, kitu ambacho sidhani kama kitatokea. Hawa ni very prominent professionals. Kwa hiyo suala la kwamba Berta na Arteta wana mgongano, nadhani hii inatokana na kwamba kabla ya kuwasili kwa Berta, mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa zaidi kwamba anakuja ni Benjamin Šeško kutoka Red Bull Leipzig. Mara baada ya Berta kuja, amefanya mazungumzo na agent wa Benjamin Šeško. Sorry, amefanya mazungumzo na agent wa Victor Gyokores. Kwa hiyo wengine wamechukulia kwamba Berta amemkiuka Arteta na kubadili msimamo kutoka kwa Šeško kuja kwa Victor Gyokores. Hili si kweli. Arsenal ilikuwa ina watarget wote watatu, lakini walikuwa na access zaidi ya kuzungumza na Šeško. Kuja kwa Berta kumefungua mlango wa mazungumzo kiurahisi sana na Victor Gyokores. Kwa hiyo mwelekeo wa Arsenal unaonekana kubadilika kutokana na hilo na si kutokuelewana kati ya watu wawili hao. Sasa swali la pili, je, kweli hao mastriker tunawataka? Jibu tumeshalizungumza hilo huko nyuma katika kujibu maswali mengine. Ni kweli kuna mastriker watatu ambao wanazungumzwa, wanatakiwa na Arsenal, lakini si wote watatu, ni mmoja kati ya hao. Kwa hiyo ndio, lakini sio wote kwa pamoja, ni mmoja tu kati ya hao. Na swali la tatu, nani kati ya hao anatufaa zaidi? Kwa hiyo hapa anaulizia chaguo langu mimi, yupi anafaa zaidi? Ni mastriker tofauti na wote wana mambo tofauti au uwezo tofauti. Tukianza na Benjamin Šeško, kwanza yeye ndio mrefu kuliko wote watatu, 6'5", ni mrefu kuliko Kai Havertz. Kai Havertz ni 6'4", ambaye ni kimo kimoja na Alexander Isak 6'4", 6'4". Kwa hiyo Šeško ni 6'5" kwa urefu. Ni mchezaji ambaye ana snapshot, anapiga mashuti ya kushtukiza yale katika ufungaji wake, kwa hiyo ni first time shooter. Alafu ana eye for a goal, analiona sana goli liko wapi, kwa hiyo hii linampa uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Lakini vile vile mbele ya mlango, mbele ya goli ana composure sana. Ni very technical player kusema kweli. Nadhani tukimchukua Šeško anafaa vile vile katika mfumo wa false nine, kwa sababu ni ana uwezo wa kuteremka na ni team player na a good header. Kasoro pekee ukilinganisha na hawa wengine, Šeško ndio mwenye mabao machache msimu huu kuliko wote watatu, ana magoli 16. Tukija kwa wapili ambaye ni Victor Gyokores, yeye ndio mfupi kuliko wote watatu, lakini pia bado ni mrefu 6'2, 6'2. Gyokores ni dribbler na power runner, ana uwezo wa kudribble akapita wachezaji na akakimbia akaingia kwenye position nzuri, ana composure mbele ya goli vile vile, ni left footer. Tofauti na wawili waliosalia, Isak na Šeško, Gyokores anatumia mguu wa kushoto. Nadhani Arsenal hatuhitaji tena miguu ya kushoto kwa sababu tuna wengi mno. Sijui kwa nini tuna bahati ya wachezaji ambao tabu kupatikana. Kwa kawaida ni vigumu sana kupata wachezaji wa mguu wa kushoto. Lakini anyway, Gyokores ni mguu wa kushoto kama ilivyo Bukayo Saka, kama ilivyo Captain Martin Odegaard, kama ilivyo Ethan Nwaneri na wengine wengi. Ni timu yenye miguu ya kushoto wengi sana. Tuna left back karibu sita wote miguu ya kushoto au at least two-footed players. Kwa hiyo Gyokores ana composure, ana pace, ana mbio sana na very skillful. Gyokores naamini tutalazimika kubadilisha mfumo wetu kwa sababu yeye sio false nine, ni out and out striker. Kwa hiyo ukiniambia mimi nichague kati ya Sesko na Gyokores, nachukua Gyokores kwa sababu Arsenal inahitaji out and out striker rather than just a false nine. Na tactically good, na yeye ndio mwenye mabao mengi kuliko wote watatu hawa, ana magoli 40 in all comps. Labda unaweza kusema ligi ya Portugal ni nyepesi kidogo. Ana magoli 6 kwenye Champions League Benjamin Sesko. Kwa hiyo bado anafanya vizuri kuliko wote watatu. Na watatu ni Isak. Advantage ya Isak, Isak sina haja ya kumuelezea sana, lakini advantage ya Isak ni kwamba yeye tayari ana uwezo kwenye Premier League. Hawa wawili, yani Sesko na Gyokores, wakija they need to prove themselves kwamba je, wanaweza kuhimili mikiki ya Premier League. Huenda Gyokores asiwe mchezaji mwenye uwezo wa mabao 40 kwenye Premier League, japokuwa ana uwezo wa mabao 40 kwenye ligi ya Portugal. Kwa hiyo hiyo ndio advantage ya Isak kwamba yeye ni Premier League ready. Akija pale ni kujaribu kuelewa tu mfumo wa timu. Kwa hiyo ukiniambia nichague, chaguo la kwanza litakuwa ni Isak bila kujali bei. Chaguo la pili litakuwa ni Gyokores na chaguo la mwisho ni Benjamin Sesko. Kwa hiyo that is my priority. Wekeni kwenye comment nyinyi mnadhani vipi, yupi awe wa kwanza, yupi ni wa pili na yupi ni wa tatu. Na ningependa kuona mitazamo yenu vile vile juu ya hilo. Na vile vile wekeni comment zenu kuhusu mechi ya PSG na Arsenal, ndio mechi inayokuja. Kipindi kinachofuata tutazungumzia PSG ni Arsenal. Ama kitakuwa ni comment zenu au tutachukua mawazo yaliyopo kwenye comment zenu na kuyajadili kwenye kipindi kiujumla. Kwa hiyo wekeni comment zenu kuhusu mechi ya PSG ya nusu finali itakayofanyika kwenye uwanja nyumbani siku ya tarehe 29, siku chache sana kutoka leo. Kwa hiyo naitwa Mani Mohammed na kushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia kwenye kipindi hichi na channel hii kiujumla. Vile vile msiache kusubscribe, kwani kukua kwa channel ndiko kuna kutufanya sisi tuimarishe kazi zetu ili kutoa kazi nzuri zaidi na kazi nyingi zaidi. Tukutane tena siku nyingine.